Taarifa hii ni mwendelezo wa taarifa kutoka katika kituo jumuishi cha utoaji haki mkoani Arusha, ambapo ipo mahakama ya hakimu mkazi Arusha inayosikiliza kesi ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka huu inayomkabili mkurugenzi wa jiji la Arusha Daktari John Marco Pima na wenzake wawili. Katika siku ya leo ni siku mahususi kwa shahidi watano wa upande wa jamhuri ambaye ni Gerard Limo. Huyu ni meneja wa benki ya NMB tawi la Makole Dodoma, mwenye umri wa miaka 33, na ametoa ushahidi wake katika siku ya leo kwa kuieleza mahakama kuwa yeye ndiye aliyeidhinisha miamala miwili mikubwa ya Innocent Madu, mteja wao huyu ambaye hapa mahakamani ni mshtakiwa namba 3 katika kesi hii. Ameeleza kuwa kwa mujibu wa taratibu za kibenki za NMB, yeye kama meneja ndiye anayeidhinisha miamala inayozidi kuanzia kiasi cha shilingi milioni 5, na alifanya hivyo kwa Innocent Madu ambaye ni mteja wao. Shahidi Limo akiendelea kutoa ushahidi wake katika chumba cha mahakama mbele ya hakimu Serafina Nsana anayesikiliza shauri hili, ameieleza mahakama kuwa anakumbuka Machi 29 mwaka huu aliidhinisha muamala wa shilingi milioni 75 wa mteja wao Innocent Madu ambaye alihitaji kutoa kiasi hicho cha fedha kutoka katika akaunti yake binafsi. Lakini pia anakumbuka Aprili mosi mwaka huu aliidhinisha kuhamisha fedha kutoka katika akaunti binafsi ya Innocent Madu kwenda katika akaunti binafsi ya mtu mwingine ambaye ni Anna Kulaya. Akijibu maswali ya mawakili wa upande wa utetezi, shahidi huyu ameeleza mahakama kuwa mpaka sasa anapotoa ushahidi wake hajaona dosari yoyote ya miamala ya mteja wao huyo Innocent Madu ambaye hapa mahakamani ni mshtakiwa namba 3 katika kesi hii. Kando na ushahidi wa shahidi watano wa upande wa jamhuri Gerard Limo, mahakama hii ikasikiliza shahidi wa sita wa upande wa jamhuri ambaye ni Isabella Mutachuba mwenye umri wa miaka 42. Yeye pia ni afisa wa benki ya NMB katika tawi la Makole Dodoma ambaye anahudumu katika kitengo cha keshia ama mtoa fedha. Na katika sehemu ya ushahidi wake, Isabella ameeleza mahakama kuwa yeye ndio mhusika aliyekabidhi pesa hizo kiasi cha shilingi milioni 75 kwa mteja wao huyo Innocent Madu mara baada ya kuidhinishwa na meneja wa huduma kwa wateja wa benki hiyo tawi la Makole Dodoma Gerard Limo. Isabella amedai kuwa mara baada ya Innocent Madu kutoa kiasi hicho cha shilingi milioni 75, pembeni yake kulikuwa na mdada aliyemmegea baadhi ya pesa hizo ambazo Isabella hakufahamu ni kiasi gani. Lakini baadaye mdada huyo aliyetajwa jina hapa mahakamani kama Mariam Shabani alitaka kuingiziwa kiasi cha shilingi milioni 1.5 katika akaunti yake, japo haijafahamika ndio pesa zote alizopewa na Innocent Madu ama la. Mara baada ya kutoa ushahidi huo, Isabella akaiomba mahakama kuwa ipokee kielelezo chake na kitumike kama kuthibitisha ushahidi wake hapa mahakamani. Kielelezo hicho ambacho ni fomu ya kuweka pesa ambayo ilitumika kuweka kiasi cha shilingi milioni 1.500,000 kwa Mariam Shabani siku ya Machi 29 ya mwaka huu.
Lakini mahakama kabla haijapokea kielelezo hicho kikapingwa vikali na mawakili wa upande wa utetezi, hasa wakili Edmund Ngemela.
Akitoa sababu ya kupinga kielelezo hiki, wakili Edmund Ngemela ameieleza mahakama kuwa kielelezo hiki kimekiuka sheria ya miamala ya kielektroniki. Wakili Ngemela ameendelea kusema kuwa kwa mujibu wa sheria ya miamala ya kielektroniki sura ya 442 kifungu cha 18 cha maboresho ya sheria hiyo ya mwaka 2022 kikisomwa kwa pamoja na kifungu cha 64A kubwa cha sheria mama ya sheria ya ushahidi sura ya 6 maboresho ya sheria hiyo ya mwaka 2022, kielelezo hicho hakikupaswa kuwasilishwa hapa mahakamani. Mara baada ya hoja za wakili wa upande wa utetezi Edmund Ngemela, wakili wa upande wa jamhuri Abdalla Chavula akasimama na kuieleza mahakama kuwa hawaungi mkono hoja za wakili wa upande wa utetezi Edmund Ngemela na kudai kuwa hoja zake hazina mashiko mbele ya sheria. Akielezea hoja zake, wakili Abdalla Chavula amesema hoja ya kwanza ya kupinga hoja za wakili wa utetezi Edmund Ngemela ni kuwa hakuna mahala shahidi wa sita amedai kuwa amemtambua mshtakiwa namba 2 katika kesi hii, bali ametaja jina la Mariam Shabani. Hoja ya pili ya wakili Chavula amedai nyaraka aliyotoa shahidi haikuwa nyaraka ya kielektroniki, ilikuwa nyaraka ngumu, hivyo sheria ya kielektroniki haiingii kubana kielelezo hicho. Akitolea maelezo ya hoja hiyo, wakili Chavula amesema kwa mujibu wa shahidi wa sita wa upande wa jamhuri, nyaraka hiyo ilijazwa kwa mkono kupitia kwa kalamu ya wino na mteja wao Mariam Shabani na baadaye ikaingizwa katika mashine na kuchapishwa, hivyo nyaraka hiyo ni ngumu na sio nyaraka ya kielektroniki. Baada ya hoja ya wakili huyo wa upande wa jamhuri Abdalla Chavula, wakili mwingine wa upande wa utetezi Moses Mauna akasimama na kupinga hoja ya wakili Abdalla Chavula kwa kuieleza mahakama kuwa nyaraka hiyo ingalijazwa kwa mkono na kutolewa kopi pekee isingelikuwa nyaraka ya kielektroniki, lakini nyaraka hiyo Haikuishia hapo tu, ilijaza kwa mkono na kuchapishwa kwa kuongezewa taarifa nyingine kupitia mashine. Hivyo mahakama isipokee kielelezo hicho kwa kuwa kielelezo hicho hakikufata matakwa ya vielelezo vya kielektroniki hapa mahakamani. Majibizano hayo ya hoja za kisheria baina ya mawakili wa pande zote mbili, upande wa utetezi na upande wa jamhuri, yakachukua muda mrefu wa mahakama mpaka kufika tamati ya muda wa mahakama katika siku ya leo. Na hakimu anayesikiliza shauri hili, hakimu mkazi Serafina Nsana, akaahirisha shauri hili mpaka katika siku ya kesho Novemba 16, ambapo tunataraji mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha itakuja kutoa majibu juu ya swala hili. Mbali na Dr. Pima katika kesi hii namba 5 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022, watuhumiwa wengine ni mchumi wa jiji la Arusha Innocent Madu na mweka hazina wa jiji hilo Mariam Mshana. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.